Hey, Senior Dave kweli Mungu anampenda. Senior Dave Mungu anampenda. Mungu anampenda kabisa. Eh? Guys, mnakumbuka Senior Dave akienda pale msituni vile mission ilianza? That day akaenda pale msituni akaanza kuomba akisema, "Chorea, sasa nimekuja mwenyewe, njoo unichukue." Na baadaye akapiga magoti akaanza kuomba. Na akasema Mungu amemwonyesha kitu. Na Mungu alisikia hiyo sauti ikimwambia, sauti ya Mungu ikimwambia, "Tit for tat is a fair game." So sasa tunaenda na mission ya tit for tat is a fair game. Na amini usiamini, hata haikupita dakika 20 ama dakika 15, penye gari iliharibikia, pale penye gari iliingia, eh? Mnakumbuka wakisukuma gari na maofisa? So kuna kijana alikuwa pale, ule mwenye walishika wa kwanza, akiangalia gari, akipiga picha akatuma. Eh? Hatukujua ako connected na hawa na huyu ndugu ya Chorea. Hatukujua. Ni Mungu, God is working. Kama unaamini mission itakuwa successful, nigongee like, nigongee like. Tit for tat is a fair game and it is working, it's working. Kama huyu ndugu, huyu criminal mwenye walishika number 1 aliona ile gari akaanza kuhepa akisema alikuwa anatoroka, wangemwambia asaidiane kusukuma ile gari. So ndio maana alikuwa anatoroka. Kumbe huyo jangili alikuwa anapiga hiyo gari picha akatumia huyu ndugu ya Chorea. Ndugu ya Chorea akasema aje hiyo gari anaijua. So who the first criminal is connected to the brother of Chorea. Yani alipatikana kirahisi sana. Yani hata wakutumia tactics mingi ati waende watafutane kuanzia kutafutana na wapi. Mwenyewe alijileta tu. Imagine vile God ana work. Mwenyewe alijileta tu. Kujileta, kumbe ako wanawasiliana na ndugu ya Chorea. Tit for tat is a fair game. Ilibidi waende wangoje brother wa Chorea. Alipeleka maofisa hadi kwa huyo ndugu ya Chorea. Na ndugu ya Chorea akakuja. Sa ndivyo sasa unaona wanafuatilia. Juu ile simu vile wamesanitize imesemaje? Ame promise Chorea hata mpeana. Na kumbe imagine hao watu wako na dawa yenye wanapulizia tu mtu ana faint. So pia maofisa muende kama mmejipanga, msiende tu nyinyi wote hivyo hivyo. Endeni kama mmejipanga. Juu juu Chorea amebeba nini? Sikia ni watu wa madawa. Ni watu wa madawa. Hata hujui ile kuongea nini inaweza tendeka. Because here is the criminal. Chorea is the main criminal, most wanted. Chorea is the most wanted criminal. Na huyo hata mkimpata, hakuna ati unafanya nini, maswali ati unafanya nini, mbona uko hapo. No, huyo ni kuendanga na yeye unamtuma heli mara moja. Mtu anatumia nini line ya USA. Mtu ako Kenya, but yako na line ya USA. Imagine. Kwani maneno inakuanga aje? Yaani wewe ni jambazi sugu. Sugu, unajipiga kifua. So imagine after that vision, sahi Senior Dave anadili tu na familia ya Chorea. Sahi naona wanaenda wameshampata bibi ya Chorea. Na Chorea anaenda kupatikana. Tunaamini hivyo kwa jina la Yesu. Chorea anaenda kupatikana. Kwa sababu huyo ndugu yake alimpromise hata mpeana. So sasa huyu bibi ya Chorea ndiye anaenda kuleta Chorea. Ndiye afanya Chorea akuje. Ndiye atafanya Chorea akuje. Ndiye anaenda kuongea na Chorea akuje. Na Senior Dave ulitupromise, tafadhali. Ulitupromise hauta post any video until you accomplish that mission. But huu una post. Na si unajua Chorea nao wana watch. Wana watch vile kunaenda. Sasa hiyo mafichoni huwezi msikia. Sasa huwezi sikia Chorea.
Huwezi sikia Chorea saa hii. Eh? Huwezi msikia, ako mafichoni. Kwa sababu ana watch hizo videos. Kama hata ungezipost kama umefikia at least unaendelea umesha ama upost kama umeshika Chorea. Unajua hapo tungekuwa tuna furaha, tunajua kila kitu imekuwa sawa. Juu hii kesi iko complicated hadi ma MCA wako ndani, MCA ako ndani, OCPD ako ndani, OCS ako ndani. Hii si kesi ya mchezo. Eish, this is a very tough mission ever. Sijaiona kwa Senior Dave mission kama hii, ni tough. And I'm sure na watu wanatumia nguvu za giza. Hii mission inahitaji pastors. Before waanze hiyo mission, waombe kabisa. Waombe hii timu kabisa. Juu ni nguvu za giza zinatumika sana sana. Mtu anasema kuna roho saba. Paka ndio inakuanga na roho saba. Imagine mtu anasema kuna roho saba. Si rahisi, si rahisi wadau, si rahisi. But I think our God will answer us. Our God will answer us. Senior Dave, ukuwa umeweka watu wako wenye wamebaki vizuri. Watoe penye walikuwa wapeleke mahali pengine. Nilisikia ukisema uliwaweka kwingine. That's good. Wasichukue mwingine. Wasichukue mwingine. Juu sasa ni kama hii familia yote ni ya magaidi tu. Hata mamake anajua kila kitu. Hii familia yote ni magaidi. Na please, ani Chorea akipatikana, maliza huyo ndugu yake, mtume hell. Mtume Chorea hell. Wale majangili kubwa kubwa hao wenye unajua wanaweza kuja baadaye na kuanza tena kusumbua. Watume heli kwanza. Kwanza mtu Chorea, don't ever ask Chorea anything. Huyo ni bunde tu straight. Mtume tu. Huyo ni kumtuma tu. Usibembelezane na hapo. Hata huyu ndugu yake mtu, juu hata anaenda ule demu wake, najua atamkidnap. Na imagine ako na ball. So unaona vile anasema huyo demu yake, anasema bibi yake ndiye alimpeana, atajua akitoka cell, atajua. Atajua yeye ni nani. Ili kuokoa tu maisha hiyo msichana. Huyu ndugu ya Chorea na Chorea. Tumeni hell. Tumeni hell. Wasishinde wanasumbua watu, wanakidnap watu. Wanaua tu watu ovyo ovyo. Mtu ananyang'anya mtu gari ovyo ovyo tu. Kwani wao ni nani? The big problem here is serikali iko ndani ya hii. Imagine hadi mkubwa wao wameshapangana watahonga ofisa mmoja mita 2, mita 2 wahonge, wawachane na hii kesi, wakanyagie hiyo kesi. Yaani Mungu mwenye tunakuabudu tu, we reject, tunakataa hiyo roho. Hiyo roho ya hongo tunaikataa kwa jina la Yesu. Haita make until Officer Charles and Robert accomplish that mission. Juu inafaa pia warudi kazi. So tunaomba tu Mungu before warudi kazi, before mkubwa wao awaite, wa accomplish your mission. Waendenge kama Chorea ko chini, tutakuwa na amani. Tutakunywa maji. Ai, tutasherekea. Kwani Chorea akienda tu chini? Tutasherekea. Kwa sababu pia huku nako Ndolo nani? Tom, DCI Tom naye anapambana na OCS. Au OCS akienda hell, Chorea aende hell, huyu ndugu yake aende hell. Tuanze kufuatana na tule tudogo tudogo tunapewanga, tuambiwanga tendeni, endeni, endeni. At least tutapumua kiasi. Tutapumua kiasi. Those are the main victims in this mission. Chorea's family and the government. Hani tuombe tu Mungu, si rahisi hiyo mission ya gava iko ndani. Si rahisi. My friends, tuwaombee tu. Sisi ni kuwaombea tu. Nothing else. But the way they are going, tit for tat is a fair game. I know we are going to be winners.
Tunaenda kuwin game. Believe me, hii game tunaichukua. Tunaichukua. Tunaichukua kwa jina la Yesu. My people, si uanguke na hiyo subscribe. Anguka na subscribe. Kama huja subscribe, si uanguke nayo. Unangoja nini? Si uanguke nayo. Na ulike na ucomment. Tuende nalo nalo. Ama bye.